Haleluya. Usifurahi adui yangu kwa kuanguka kwangu, maana nitainuka tena kwa jina la Yesu. Usifurahi kwa sababu niko gizani, maana kesho nakuwa nuruni. Haleluya. Amen. Mtie moyo aliye kushoto na kulia kwako, mwambie Mungu yupo, anajibu kwa moto. Mungu atakutetea. Amen. Kuna mchungaji kutoka Marekani. Kuna mchungaji kutoka Marekani atusalimie, alafu namuita Bishop aweze kusema. Welcome brother.
Hallelujah. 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 I go by the name of Dr. William.
Ninaitwa Tacha Will.
I hail from Washington, D.C.
Ninatoka Washington DC.
News find me where I was about Shiloh.
Nilipokuwa nilisikia kuhusu Shilo,
I said I have to come here
nilisema lazima nije hapa.
because the promise of Shiloh didn't start here in Tanzania,
Alisema kwa sababu ahadi ya Shilo imeanzia hapa Tanzania,
but it took birth into Jacob's.
lakini imeanza hasa kutoka kwa Yakobo.
When Jacob was still in his mother's womb,
Wakati Yakobo alipokuwa kwenye tumbo la mamake,
the Bible said there was two generations into the mother. Bishop Dr. Lwakatare, Mama bless you.
Dr. Lwakatare, mama akubariki, Mungu akubariki.
This revelation didn't start here.
Huu ufunuo kuanzia hapa ulikuwa kwa Yakobo,
It was in Jacob. And Jacob gave birth to Judah.
lakini Yakobo alimzaa Yuda,
And Jacob prophesies to Judah that you will keep kingship
na Yakobo alimtolea nabii Yuda. Alikuwa anasema utakuwa hasasa ukitunza ule ufalme mpaka Shilo itakapokuja.
until the Shiloh comes. When the Shiloh comes, the true possessor of the throne,
Wakati Shilo itakapokuja, wale wafalme watakaomiliki zile falme mbili,
things will shift dramatically
mambo yatatokea yenyewe
and catastrophically.
na yenyewe. Sasa
When the Shiloh comes, it doesn't matter how he meets you.
wakati Shilo inapokuja, hii haijalishi utakavyokutana naye.
You might be a prostitute with 5 men,
Unaweza ukawa malaya wa wanaume watano, lakini ukikutana na Shilo,
but when you meet Shiloh, 5